Wamama, wazee, vijana pamoja na wageni wa siku ya leo, namsalamia katika jina la Yesu. Hamjambo? Ninashukuru Mungu kwa hii nafasi nimepata. Ninafurahia siku ya leo kumuona Dr. Nuh akiwa hapo. Nikisema Bwana asifiwe msishangae. Na ninashukuru kwa kazi ambayo Dr. Nuh amefanya kuanzia hiyo mwaka akuwe mbunge. Wakati aliingia bunge alifanya jambo. Hiyo mwaka Bura ilikuwa na shida kubwa sana, ikiwa ni vita si vita, njaa si njaa, na alikuwa kijana mdogo sana. Hata tukasema na huyu kijana mdogo kweli anaenda kuongea bunge, na ikawa ya kuwa wakati ameingia bunge vita iliisha Bura. Uongo si uongo? Kutokea si wakati mpaka saa hii imeshaona watu wakipigana. Tunashukuru Dr. Nuh. Ya pili, tulikuwa na njaa sana. Dr. Nuh wakati alikuwa mbunge, aliingia bunge, tulifanya nini? Alikuja akatulimia mahindi na tukakula, njaa ikaisha. Ni ukweli si kweli? Tunamtamania hata hiyo wakati ulikuwa kijana, saa hii umeincrease, akili imeongezeka. Ukiingia kwa hiyo nafasi, tutetee ukue zaidi ya hapo. Dr. Nuh hana upakuzi, hachapakui Waluya, wa Pokomo na Marakote. Dr. Nuh ni mtu ambaye analeta upatanisho. Kwa hivyo, kwa hii nafasi mkiwaja kijana yetu Bura, tumezama. Bwana asifiwe. Jameni, tuombe Mungu, tumuombee kiti ili tupate kukula matunda yake ambayo tunatarajia hapo mbele. Praise God. Tunakuombea amani, tunakuombea uzima. Ukikaa pale fanya makubwa kuliko yenye ninasema. Hiyo wakati ulikuwa unioni, ulikuwa kijana mdogo sana, ona sasa umekuwa mzee na uzidi kuinuliwa. Amina.
Kwa debe pale, mkumbuke mambo ya dokta. Huyu ni Nuh, hakuna ya dokta hapo. Kwa hivyo ni Nuh, sawa eh? Kuna daktari mwingine. Kwa hivyo huyu ni Nuh. Usiende kuchanganywa.